Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mwana has_billion, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mtandao maarufu kutokea nchini NIGERIA umemtaja mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki wa kwanza kutokea nchini Tanzania kushika nafasi ya kwanza nchini mwao, akiwa ni mwanamuziki ambaye amebebwa na wimbo ambao alishirikiana na moja kati ya wanamuziki pia ambao wanafanya vizuri nchini mwao, lakini kwa barani Afrika pia akiwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, yani Patoranking, akiwa anakimbiza kwa wimbo ambao unafahamika kama Kolokolo. Kupitia Turntable Charts za nchini NIGERIA, Diamond Platnumz ametajwa kama mwanamuziki wa kwanza kutokea nchini Tanzania kufanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye TV Songs Chart za nchini humo NIGERIA. Na kwa mjibu wa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na wao, waliweza kutweet kupitia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Twitter ambayo inafahamika kama Turntable Charts. Iko verified by the way, kwa wale ambao watakuwa wanaenda kusearch wao pia kwa ajili ya kuipokea hii story kwa undani zaidi, wanatumia jina la Turntable Charts ya TURN na table ya TABLE, chart ya kawaida ya CHARTS, halafu wana blue tick. Wameandika Diamond Platnumz is the first Tanzanian artist to reach number 1 TV show in Nigerian songs chart. Kolokolo with the Patoranking is moving up to number 1 this week and it has been there for the week's chart show. Na wakawa wameweka pia linki ambao wangetamani kwenda kutazama chati nzima, wakasema you can see the full chart here. Wakaachia pia link ambayo inaweza kupeleka kule ambapo wao pia wametamani kuweza kuweka. Lakini pia nimepita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram ile ya WCB Wasafi, ambayo anatumia pia jina la WCB underscore Wasafi ya WCB Wasafi ya WASAFI. Wakasema sasa hivi Diamond amefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya kwanza kwenye chati za nchini NIGERIA. Wakaweka emoji mbili za Simba, wakaweka number 1, wakaweka emoji pia bendera ya nchini NIGERIA, wakaachia alama ya moto na wakaachia emoji ya appreciation. Then wakaandika hashtag Kolokolo Song of the Month in Africa, not just in NIGERIA, while in NIGERIA is taking a number 1. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia wameviandika. Binafsi sikutamani hiyo story ishie hapo. Of course nilienda mpaka kwenye account ya Diamond Platnumz kuona kama ameweza kuweka kitu chochote, na nilichokutana nacho ni kupitia Insta story. Kwa upande wa Instagram, sehemu ya kupost kawaida, post ya mwisho ni ile ambayo ilikuwa inamuonesha Zari yeye pamoja na Tiffah, bila kumsahau Nillan kutokea Afrika Kusini. Lakini post ambayo pia amepost ambayo inaonesha kile ambacho kinaendelea kule Afrika Kusini ilikuwa ni hiyo. Kwa kile ambacho kinaelekea nchini NIGERIA ama kinaendelea nchini NIGERIA ni hii post ambayo inaelezea pia namna ambavyo amefanikiwa pia kuweza kuitoa hiyo nafasi. Kwa upande wake yeye ameposti tu, then akajumuisha na wimbo wa Kolokolo, akasoma kile ambacho nilikuwa nishakusomea pia, yani akaonesha post ambayo inasoma yale ambayo nilikuwa nishakusomea. Turntable Charts, Diamond Platnumz are the first Tanzanian artist to reach number 1 on the top TV song chart in NIGERIA. Kolokolo Patoranking as it moves to number 1 on the chart, weekend chart. Hivyo kwa hiyo anaandika historia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikia nafasi ya kwanza kwa nchini NIGERIA. Kwa kifupi, amekimbiza mbele ya magiant wa NIGERIA kama Wizkid, Burna Boy, lakini bila kumsahau pia Davido.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.